Naitwa Juto, napenda kusikiliza katuni za Kiswahili na mimi ni mmoja ya wahusika wa katuni za Kiswahili. Kwa hiyo karibu tembelea katuni za Kiswahili ili uweze kupata maarifa, vichekesho na mafunzo. Subscribe na kulike na share. Ndiyo, mimi naitwa moja kwa moja Ndugu Scott, nimeigiza katika lile igizo la Ndoige. Mimi ndiye mwana.com... Karibu katika chaneli yetu, subscribe, share na kulike katika katuni yetu za Kiswahili. Kwenye chaneli yetu utapata mambo mbalimbali ya maisha, mafunzo na kila kitu. Ndoige.
Naitwa Mauchele, mzee wa Iponeka. Unaweza ukapenda kuniita Lingosha na kukaribisha katika chaneli yetu ya katuni za Kiswahili ili uweze kuburudika na mambo mengi, mafunzo, maisha na kila kitu. Mimi ni kutoka Iponeka.
Sasa mimi si ni Munyalu sasa. Kwa nini usisubscribe, share na kulike likatuni la Kiswahili channel? Kuna mambo mengi, mafunzo huko, kuna kila kitu ambacho unaweza ukakipata huko. Hebu share, subscribe na kulike ili uweze ukapata uhondo wa utamu. Sasa kuna mavipindi mengi sana ya funzo katika jamii. Karibuni sasa mwage mnatusikiliza.
Kwa majina naitwa Dr. Kiperemba Rutatuta Tutatuta Fotafota, mzee wa kuwapima. Na kukaribisha ushare na kuraiki, alafu tembelea katika YouTube yetu channel kwa ajili ya kupata mafunzo. Na hii kukuonyesha tunapata mafunzo, angalia vipande vinavyokuja hapo. Hii ni advertisement ya katuni za Kiswahili.
Yaani mama, we furahi tu, yaani mpaka honeymoon iishe, we nitume utakavyo, takufanyia kila kitu malkia wangu.
Haya mume wangu, mimi sitii neno. Nitasema nini tena malkia? Hmm? Zangu kutuma tu. Nakupenda sana James.
Hunishindi mimi malkia wangu, yaani najihisi amani sana nilivyokuoa, na nahisi tutaishi kwa furaha sana na amani ndani mwetu. Na naomba Mungu atubariki watoto wazuri, wenye akili, wanaomjua Mungu. Natamani sana, na kwa uwezo wa Mungu tutapata hao.
Amina kubwa sana babangu.
Nataka nimpe jina mwanangu zuri kabisa.
Hapana, sisi kwetu wenzako watu wakijifungua majina tunapewa nyumbani kwetu. Hatupewi jina upande wa kiume. Kwa nikienda kwa mama atapata jina huko huko.
Jamani, sasa mimi si ndo baba Nana, mbona unifanyia hivyo?
Ni mila, sio mimi. Nadhani hilo tumemalizana sasa.
Tumelimaliza kivipi? Mtoto analia huko, nenda kamnyonyeshe.
Umekuwa kama mshamba sasa. Mbona mimi nimemsikia Shamte?
Unacheka, yaani hujui tu raha ninayoipata kwa kusikia sasa hivi nyumba yangu kuna kitoto kichanga kinalia. Hatimaye tumetimiza agano la Mungu Maria. Nitakupenda leo hadi milele Maria wangu. Nakupenda sana.
Nitakupenda milele pia James wangu. Nakupenda sana. Na imani kashajua kama mimi ni mbaya. Tena mbaya wake haswa. Na sasa nitajiweka wazi wazi kwake. Nitapambana na yeye. Hii ndoa ilitakiwa iwe yangu mimi na James na sio yeye. Tutaoneshana.
Sasa inabidi nimpigie mamangu ili aje kukuuguza.
Aka, wala hata simtaki. Nitaenda kujiuguza kwa mama yangu. Sitaki mtu yote aje hapa nyumbani.
Wasije wakaja kumroga mwanangu bure. Nitaenda kuugulia kwa mama tu, wala hata usijipe kazi. Wewe na familia yako.
Da, sawa kama umeamua hivyo.
Kwa hiyo kesho nitaondoka hapa. Itabidi unipatie nauli.
Si ukae hata wiki mke wangu. Na mimi ni mfaidi mwanangu jamani. Eh? Kaa wiki, baadaye ndo utaenda kwa mama.
Hapana, siwezi kukaa hapa wiki nzima hiyo. Nataka niwahi mama akanikande. Nikikaa hapa nani atanikanda? Eh? Na wewe ni mwanaume peke yake, unaelewa nini?
Sasa ndo nimpigie mama aje akae hapa wiki mpaka pale utakapoondoka.
Jamani, si nimekuelewesha hapa Shamte, kigumu kuelewa hapo nini? Nimekwambia naenda kwa mama. We kama unataka kumuona mtoto utakuja tu huko huko. Kwani Matombo hapo ni mbali? Eh, mimi siwezi kukaa hapa wala mama yako kuja hapa kunikanda. Nataka niende kwa mama nikawe huru kabisa.
Imelda mama, mimi natoka. Kuna sehemu naenda, kuna kitu naenda kufuatilia. So tutaonana baadaye kidogo.
Kitu gani hiko ambacho naenda kufuatilia?
Nitakuja kukuelekeza jioni nikirudi ni kitu gani, kama kitakuwa kimeshakamilika nitakwambia.
Sawa mpenzi wangu, ukafanikiwa huko unakoenda.
Haya, baadaye basi.
Karibu baba wa mwanangu. Vipi hali yako Sam? Unaendeleaje?
Asante sana Nana. Vipi mama yuko wapi? Amelala?
Ametoka ameenda sokoni, atarudi kama baadaye baadaye hivi.
Oh, sawa. Kabebi boy changu je?
Kamelala, kalikuwa kamenyonya hapa kamepata usingizi nimekalaza.
Ila nakupa hongera sana Nana kwa kujifungua salama. Hongera pia kwa kuniletea mtoto wa kiume duniani. Kidume changu hicho. Nitatamba nacho sana.
Watu na vidume vyao mjini jamani. Ila sasa Sam, inabidi tukae pamoja. Kwanza nashukuru kwa hongera ulionipa. Pili, ni wakati wetu sasa kuishi pamoja kama mume na mke.
Kukaa pamoja? Sasa na mumeo je?
Kuhusu hilo wala hata usijali. Nitadai talaka ili nipate muda mzuri wa kukaa na wewe ili tujenge familia yetu. Mimi yule baba hata simpendi mwenzako.
Sawa. Kwa wakati gani sasa? Ni leo leo, wiki hii au ni lini?
Nasubiri tu mtoto atoke nje. Akitoka tu nje mimi nitakuwa nakuja kukaa kwako. Na nitafuatilia juu ya talaka yangu ili niwe huru kabisa na wewe.
Safi sana Nana. Sasa nikushauri kitu. Tunatakiwa tubadili ile hati ya nyumba nayokaa mimi. Tuandike jina langu mimi na wewe kwa sababu sisi ndio wazazi. Sawa? Ili tuweze kupata nafasi ya kulea mtoto wetu vizuri kabisa kwenye mazingira mazuri. Si unanijua tena mimi mpenzi wako sina hili wala lile. Pako wewe ndo nakula kwenye mgongo wako. Kwa hiyo tukifanya kitu kama hicho itakuwa bomba sana.
Kuliko ni kujificha chooni we dada, maana toka umeingia huku ni muda mrefu kweli. We dada, acha kufuatilia mambo ya watu. Sawa. Chooni ni same private. Kwa mwache mtu afanye anachojisikia, hata akikaa mpaka kesho. Sawa. Mi nimepata walakini kwa sababu gani najua nimekufuatilia muda. Umemwona shoga yako tu pale kaja. Wewe mbio toilet. Mpaka sasa hivi nakimbilia nusu saa hivyo. Naingia kuna kukuta. Kulikoni au namkimbia rafiki yako shaya kanyaga wewe? Maana na wewe yaani uko kama panya unang'ata na kupuliza bidada. Hakuna hata asiye kujua hapo. Ha? Unanipiga? Yaani hii kesi naipeleka kwa mkuu. Sawa, utaenda kupambana na mwalimu mkuu. Wewe unajikuta Tyson sana eh? Sasa habari zako nazipeleka kwa mkuu. Tena wewe nyamaza kabisa, tena usinizoee. Unanisikia? Usinione tu hapa kana chekacheka na kila mtu ukaniona tu mi wa Hovyo hovyo, yani wa kawaida kawaida. Nitakufundisha adabu siku nyingine. Hiki cha mtoto nilichokupa hapa. Wawezaje kuniita mimi panya? Inaonekana unanijua sana eh? Chunga kabisa mdomo wako wewe.
Shikamoo mama, habari za hapa nyumbani?
Salama mwanangu, unaendeleje huko mjini? Wewe na familia yako?
Salama mama, na kuna habari njema kabisa nimekuletea leo.
Habari njema? Ni zipi hizo tena mwanangu?
Mke wangu amejifungua mama, mtoto wa kiume.
Oh, hongera sana mwanangu. Yaani hongera sana na hongera wote. Wewe na mkeo. Na imani umenifuata sasa. Nile nikamfinye kidogo mashavu kimume changu kile.
Mama, mke wangu alisema anataka kwenda kuugulia kwa mamake mzazi. Kwa hiyo ameondoka leo asubuhi.
He, mbona makubwa haya? Ni sawa lakini kama amependelea kwenda kwa mama yake. Ni maamuzi yenu wanangu, wala hata msijali.
Hello.
Habari yako Shamte?
Salama, nani mwenzangu?
Unaweza kuwa na muda leo? Nahitaji kukuona ase. Na kitu muhimu sana nahitaji kukuambia.
Kuniona? Ni nani kwani? Sijakufahamu bado.
Utanijua tukionana Shamte, usiwe na wasiwasi. Mi sio mtu mbaya.
Samahani dada, siwezi kuonana na mtu ambaye simjui. Ungejitambulisha kwanza ili nikufahamu vizuri. Kwa hiyo kwa staili hiyo hatuwezi kuonana. Yaani baada ajitambulishe, yeye hataki. Hajui kama kuna watu wasiojulikana siku hizi wanaogopa. Yaani niende tu kichwa kichwa mtu simjui. Haiwezekani.
Vipi lakini Kante, umeshazoea mazingira pale nyumbani?
Kidogo dada, kidogo sasa hivi ni kidogo najiona mwenyeji. Nimeshaanza kuzoea.
Haya, sawa, nafurahi kusikia hivyo.
Dada, kumbe unawahi kurudi kazini mapema hivyo?
Hapana Kante, nimewahi leo, nina sababu maalum. Ni kwamba nataka tutoke na wewe, nina jambo na wewe. Kwa nakuomba sasa ukajiandae ili tuwe tayari tuondoke.
Jambo gani hilo dada eh?
We kajiandae, ukishajiandaa tukianza kutoka ndo nitakwambia. Sawa, usiwe na hofu.
Oh, sawa. Ngoja niende nikajiandae dada.
Majuto, mbona leo huko darasani? Mwanafunzi vipi? Na wewe unakuja maeneo kama haya unafanya nini? Na haujatoa ruhusa kwa mwalimu, inakuwaje? Juto vipi?
Chacha mwalimu, haya ndio maswali ya kuniuliza wakati unajua nimekuja kulipa school fees. School fees yenyewe ndio itanifanya nitoboe, nifanye mtihani. School fees ndio inatobolewa mpaka mimi nije nisome. Sasa baba amesema nije nilipe school fees, unasema wewe mwalimu, nimekuja kulipa school fees. Haihitaji ruhusa hiyo mwalimu.
Mtoto wewe ni wa ajabu sana. School fees ina maana ina drive school. Screw drive ina maana inayo. Anyway, tuachane na hayo bwana. Muhula uliopita Juto ulikuwa wangapi ingawa hatupo shuleni? Hebu nieleze.
Thank you. Haya ndio maswali ninayoyapenda. Muhula uliopita Januari ijayo nilikuwa wa kwanza darasani kwa masomo yote, wanafunzi wote niliwapiga. Maana nilikuwa wa kwanza kutoka darasani na kumaliza mtihani kila somo, nikashika namba 1. Una swali lingine mwalimu?
Sina swali kabisa. Umeniaibisha mbele ya watu na mimi ni mwalimu wako. Mwambie baba yako ada anayolipa ni sawasawa na hakuna, ni sawasawa kachimba maji alafu zikatoka kokoto tu. Ni mbugira tu. Ningekuwa baba yako ningekuweka tu wewe unaichunga ng'ombe inaitwa Ndoige. Full stop. Good morning my class. Karibuni tena kwenye muhula wa pili darasani.
Naona Juto amekuja kwa bashasha kabisa, ataelewa sana, na leo tutasoma Kiingereza. Good morning, good morning.
Sir, good morning. Good morning, thank you sir. Tumerudi kwa kasi kubwa sana na masomo tutaelewa, maana school fees tumelipa na wewe uliniona. Good morning kwa niaba ya wenzangu huko nyuma wakisikiliza, na mimi nakaa kiti cha mbele kutoa madini. Karibu kwa maswali mwalimu.
Sawa kabisa, nafikiri watoto mmeshaelewa including Juto kwa somo la leo. Sasa nitakwenda kukuuliza yale tuliyojifunza, utaje na useme ili nijue kama umeelewa. Lakini Juto utajibu maswali yote. Swali la kwanza na kuuliza hapo sasa. Tumejifunza kutamka maneno ya Kiingereza. Sasa namba 1, Juto, sema bucha.
Hiyo ulioisema inaitwa butikicheli. Butikicheli. Mwalimu, butikicheli, butikicheli.
Kwa kweli Juto, naona umerudi kwa kasi tena ya ajabu. Sasa naomba, tulisema kitu kinaitwa knife, knife. So spell neno knife, sema knife, knife.
Hilo ni neno kama ujina mgonjwa. Umesema niseme nkinife, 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 nkinife. Ndio ile ya kukatia mboga na nyama, nkinife. Nkinife.
Gine baba yako akitoa pesa kwenda kulipa ada, please leta hapa ofisini tutenge kwa ajili ya kulia visheti, gobit, pepera, pipi na vitumbua. Wewe ni hopeless kabisa, hakuna kitu chochote hapo. Sijui kama utafika mbali. Ni bora pesa zako tulie pipi tu. Mimi nimekuambia sema bucha, unasema butkichel. Nimekuambia sema knife, unasema nkinife. Umefundishwa na nani veve mtoto? Halafu kwa nini unakuja na simu darasani? Ndo inakuwa hapana, hakuna akili kabisa wewe. Utaelezea kwa nini umekuja na simu darasani. Ndiyo maana hauelewi kabisa Juto.
Nimekuja na hii simu ni kama kikokotoleo kuonyesha advancement ya Chrome ambayo itanisaidia kama kikokoto cha kuweza kujibia maswali. Si unajua sasa hivi ulimwengu uko nini sasa, nikaamua ninunue simu kwa ajili ya kurahisisha mambo. Ujue sisi watoto wa kipindi hiki cha smartphone na chaji darasani hatuelewi mpaka tu Google, tuition hakuna. Kwa hiyo hata huku nakuja ina trace kitu inaitwa msamiati. Ndio maana nimejibu knife, ndio maana nimejibu bootkicheli. Nimeingia kwa Google Chrome na Google yenyewe ikaniambia, mwalimu, sasa tufanyeje? Na sisi tumeadvance, labda we ndo una matatizo, unaona wivu kwa.
Abe bosi, umeniita, nimeitikia wito.
Ndiyo, nimekuita. Madam, naomba uketi hapo kwenye kiti.
Sawa bosi, sawa.
Madam Mwadawa,
Ndiyo bosi, nakusikiliza.
kwa nini unampiga mwenzio eneo la kazi? Na wewe ni mwalimu wa nidhamu. Unataka kufundisha nini wanafunzi? Naomba unieleze. Una shida gani?
Hapana mkuu, mimi sijafanya kitu kama hicho.
Kumbe kakusingizia bure. Si ndo maana yake? Ameleta hapa taarifa za uongo. Ndio unachomaanisha?
Ndiyo mkuu, hizo habari sio kweli kabisa.
Okay. Unaweza kuniletea mtu yoyote ambaye anaweza kuthibitisha kama hili ni uongo?
Hapana bosi, ni tulikuwa wawili tu hiyo sehemu, hakukuwa na mtu mwingine.
Okay. Sasa naomba ukaniandikie barua yako ya maelezo na mwenzio pia aandike barua ya maelezo ulete hapa ofisini kwangu sasa hivi, na nitakupa barua ya onyo. Sawa? Haya, naomba uende.
Sawa mkuu, asante.
Lazima nikafanikishe jambo langu leo. Nikizembea hivi mambo yatakuwa mabaya sana.
Karibu, karibu, karibu.
Mganga, mi nimekuja nina shida mganga, naomba unisaidie. Yaani nafsi yangu inakosa raha kabisa. Kuna rafiki yangu wa karibu sana, yaani ameniumiza sana. Kaenda kuolewa na mwanaume ambaye mimi nilitaka anioe. Na cha kushangaza, yeye mwenyewe alisema kwamba yule kaka ampendi tena, amemwacha. Mimi nikatokea kumpenda sana yule kaka, ndio nilikuwa namfuatilia mganga, lakini mwisho wa siku nashangaa kaenda kuolewa na yule kaka ambaye alisema ampendi, na mimi sikualikwa mganga. Nilisikia tu watu wananiambia. Mganga, naomba unisaidie, yaani nafsi yangu inakosa raha.
Ondoa shaka, ondoa shaka binti, ondoa shaka. Umeshafika kwa Kalumanzila. Jibu la tatizo lako lishapatikana. Unataka nimfanye nini?
Nataka hata waachane, yaani sipendi kabisa kuona wameungana vile. Mimi ndo nitakuwa niolewe na yule kaka, na kwa mdomo wake alisema kwamba hampendi na hamfuatilii tena. Sasa ikawaje kwamba wamefunga ndoa? Mganga, naomba niwasambaratike, sitaki kuwaona pamoja na yule kaka aje anioe mimi, wadawa aje anioe.
Hilo limeshakwisha. Limeshakwisha binti, ondoa shaka. Sasa nitakuagiza vitu ambavyo natakiwa uniletee ili kazi yako iweze kukamilika. Naomba uniletee kucha zake na nywele zake za ncha za mwisho. Mwisho wa nywele zile ncha nazitaka. Ukifanikisha hilo, kila kitu kitaenda poa na itakuwa utakavyotaka. Sawa? Ukileta hivyo habari yote imeisha.
Haya sawa babu, nitaenda kuchakalika hivi nivilete hivyo vitu.
Haya, nenda, nenda, nenda. Ukienda usitugeuzie mgongo. Sawa? Nenda kinyume nyume mpaka utakapofika nje ya mlango ndo uende. Ugeuke utembee kawaida. Sawa?
Kucha, nywele. Mbona nitageuka msusi na msafisha kucha siku si nyingi. Yaani uso na uvaa maski, sioni haya, moja kwa moja kwa Aisha. Nikatekeleze jambo langu.
Sam, karibu nyumbani. Pole na safari.
Salama tu za kushinda.
Za kushinda salama tu mayo wangu. Niambie, ulikoenda umefanikiwa?
Nimefanikiwa ndiyo, ila bado kuna vitu fulani fulani hivi natakiwa niende nikamalizie kuvifuatilia ili jambo liwe limeisha kabisa.
We, kweli Sam? Hongera sana. Sasa unaweza kuniambia ni kitu gani, si ndio?
Hapana mama, mpaka kikamilike kabisa chote ndo nitakueleza nilikuwa nafuatilia kitu gani.
Sasa kwa nini tena jamani Sam? Wakati uliniambia tu ukirudi ndo utanieleza kitu ambacho unaenda kufuatilia. Mimi naanza kuogopa sasa.
Usijali, usiwe na haraka Imelda, eh? Nimekwambia nitakwambia nikishakamilisha. Hofu yako ya nini?
Kisipokamilika je? Si utakuwa uniambii tena?
Haiwezi tokea. Nina uhakika na mambo ninayofanya.
Haya, mimi sina neno. Kikikamilika utaniambia tu mwenyewe. Siwezi kukuvutavuta tena uniambie.
Hapana mamangu, usiseme hivyo. Ni maisha tu yalinifanya nikawa kimya hivyo. Ila ni sasa tutakuwa tunawasiliana kila siku. Nimepata simu mke wangu, sawa? Tuko tunawasiliana kila siku. Usiniwazie tena vibaya mmeo.
Kweli mume wangu, itakuwa vizuri sana. Ila nimekukumbuka sana Kante, mume wangu. Nimekukumbuka sana. Nilitamani ungekuwepo hapa uone jinsi ulivyofanana na mwanao. Mmefanana sana Kante.
Hata mimi nimekukumbuka sana mke wangu. Na imani siku moja tutakuja tena kuwa pamoja. Usife moyo mke wangu. Nakupenda wewe na mtoto wangu.
Nakuombea mme wangu, ukipata kazi usije ukatusahau mume wangu. Pambana, na kuombea kwa Mungu kila leo, upambane mume wangu, uje utuchukue mimi na mwanao ili tuweze kuishi pamoja siku zote.
Usijali mke wangu, bado nawakumbuka wewe na mwanangu. Na ipo siku nitafanikiwa na kuwafata wewe na mwanangu ili tuje kuishi pamoja kama zamani. Nakupenda mke wangu. Na ukiona kama sijakutafuta usiniwazie vibaya mke wangu, sawa? Mme wako napambana sana. Wewe zidi tu kuniombea mama yangu.
Nakuombea kila siku mume wangu, na Mungu hatakuacha nyuma, utafanikiwa. Sawa mume wangu, baraka zangu ziko na wewe siku zote.
Haya mke wangu, baadaye. Hello Datania, habari yako?
Hello Kante, habari yako? Umeshindaje? Tusipoteze muda. Nimekupigia tu simu nikuulize labda kama una chochote unahitaji kwa hapo nyumbani ili niweze kumtuma mtu akuletee.
Hapana Datania, niko sawa tu. Hapa nimekula, nimeshiba. Nipo zangu tu natembea tembea hapa nje. Niko sawa kabisa dadangu.
Oh, kama hivyo ni vizuri Kante. Basi, mi sina neno, nilikuwa nataka niulize kama umekula, umelizika na vitu vya hapo nyumbani, kama hujalizika nikuongezee. Ila umesema uko sawa? Basi, sina neno. Baadaye.
Haya dada, nashukuru. Nashukuru sana kwa kunijali.